Unatizama Pashika TV, nuru ya ulimwengu. Usisahau kusubscribe. Karibu nyumbani, karibu.
Oh Baba, mwambie unasogea, mwambie unasogea, usinyamaze. Ndiyo mioyo yetu Baba, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utende nasi. Kitabu cha Luka 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Luka Mtakatifu 11 1 hadi 13. Niwatangulie kusoma kwa jina la Yesu. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi alimwambia, Bwana, utufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa nasi tunawasamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane akamwambia, rafiki yangu, nikopeshe mkate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safari, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni ni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Tumshukuru Mungu. Asante Mungu kwa neno lako, jina lako litukuzwe. Tunakuomba sasa tunapokwenda kulitafakari, uwepo wako uwe pamoja nasi, tufundishe yale yaliyo kusudi lako, tuweze kukufahamu, tuweze kukuelewa sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu karibu. Yesu Kristo uwe pamoja nasi, jeshi la mbinguni lishuke kutuhudumia sawa sawa na mapenzi yako. Utukufu na wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nisaidie kumsalimia jirani yako hapo, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namshukuru Mungu kwa nafasi ya uhai aliyonipa, nafasi ya uzima na uwepo wa kuwepo mbele yenu siku ya leo, sababu sio kawaida kuwepo tukijua tu kwa wapitaji katika dunia, wako waliotamani kuwepo lakini hawapo. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mshukuru, wiki iliyopita niliondoka, nilienda nyumbani, nafikiri Jumanne ama Jumatano hapo. Nilienda nyumbani, ilikuwa ni dharura pia, nimeitwa kule.
Nikaenda kwa ajili ya kushughulikia hayo mambo ambayo yalikuwa mbele. Tunamshukuru Mungu yanaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shukuru Mungu kwa sababu nimeweza kurudi jana na nimefika salama. Mungu amekuwa mwema katika safari hii. Amen. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, ni ombi langu pia tushirikiane katika hayo yote ambayo yako mbele yangu, tushikane ili niweze kukamilisha katika upendo na umoja wa Kristo. Amen. Leo tunasikia neno la Mungu ambalo liliandikwa, ambalo lipo katika kalenda yetu. Ni neno ambalo linazungumzia habari ya maombi mara nyingi, na mara nyingi tumeweza kujifunza habari ya maombi. Lakini leo hii tunataka tujifunze kwa namna pekee ambayo Mungu atatujalia. Kama unaandika utaandika tu mbinu ya kuomba na kufanikiwa. Mbinu ya kuomba na kufanikiwa. Kumbe unaweza ukaomba usifanikiwe. Kwa hiyo kuna mbinu ambayo unaweza ukaomba ukaweza kufanikiwa. Na mimi naamini ya kwamba sisi ni kanisa lililo hai. Bwana Yesu asifiwe. Na naona kwamba sisi ni kanisa lililo hai. Wangapi wanaona kwamba sisi ni kanisa lililo hai? Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Kwa sababu maendeleo yameanza kuja. Si unaona eh? Nasikia raha sana. Kwa hiyo ni neema ya pekee. Lakini pia tunaendelea kuongezeka, si ndio eh? Hiyo ni neema ya nani? Neema ya Mungu ipo juu yetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa hai, tuendelee kudumisha ule uhai ambao Kristo ametupa ndani yetu. Katika habari ya kuomba, mara nyingi tulijifunza habari ya kuomba katika Bible study yetu tulijifunza. Lakini nataka tuangalie kwamba kwa nini Yesu alikuwa anaomba. Kwa sababu Yesu ni Mungu kweli na ni mwanadamu kweli. Tunaona mahali hapa alikuwa ametoka mahali katika kuomba. Ukisoma ule mstari wa kwanza kabisa, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, maana alipomaliza, hiyo ndio maana yake. Alipomaliza kuomba, sasa anatokea mwanafunzi mmoja anamwambia kwamba Bwana, utufundishe kuomba. Na anampa mfano namna ambavyo kulikuwa na mwingine ambaye alikuwa anafundisha wanafunzi wake kuomba. Anamwambia kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kufanyaje? Kuomba. Kumbe Yohana alikuwa na wanafunzi wake kwa kipindi chake, naye Yesu alikuwa na wanafunzi wake kwa kipindi chake. Kwa hiyo hawa wanafunzi hawakuwa wanaomba, na kama walikuwa wanaomba hawakujua kuomba ipasavyo. Ndio maana walifika mahali wanamwambia, walimuona Bwana akiwa anaomba. Walimuona Yesu alifika mahali akiomba. Kwa Kiswahili kingine naweza kusema walikuwa wanamwangalia tu akiomba. Na ndio maana akasema na sisi tufundishe kuomba kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Walijua kwamba Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kuomba, lakini pengine ni sala ya aina nyingine, ama pengine hawakujua hiyo sala namna ambavyo walikuwa wanaomba. Kanisa la sasa haliwezi kuendelea mbele, haliwezi kusonga hata tukifanya nini pasipo kitu kinaitwa maombi. Taifa hili ambalo tupo haliwezi kufanikiwa kwa namna yoyote ile pasipo kitu kinaitwa nini? Maombi. Sasa yawezekana tupo kama Wakristo lakini hatujui kufanyaje? Hatujui kuomba. Je, tutaweza kumshinda shetani pasipo maombi? Tutaweza kumshinda shetani pasipo neno? Utakuta Mkristo mwingine yupo lakini hata kulala, wakati analala hawezi kuomba. Wakati anapoanza safari hawezi kuomba. Anapokuwa katika majaribu fulani, majaribu yanamwangusha kwa sababu hawezi kuomba. Maombi ni silaha mojawapo ambayo ni ya Mkristo anatakiwa awe nayo katika maisha yake. Mwambie mwenzako, maombi ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni nini? Maana yake kama ni silaha, kuna mtu ambaye anatakiwa afanywaje? Apigwe, si ndio? Kuna kitu cha kuzuia. Maana yake maombi yanahitajika hata wakati wa vita. Kuna maombi ya aina nyingi. Kuna maombi tutaomba wakati wa amani, tuna maombi tunaomba wakati wa vita, wakati tuko katika misukosuko. Wewe unamuita nani? Wewe unaombaje? Wewe unafanya nini?
Kwa sababu tupo katikati ya mapito na adui yetu ni shetani ambaye haonekani kwa macho haya. Lazima uwe na silaha uweze kushinda yale yote ambayo yanakuwa magumu katika maisha yako. Mahali unafika mambo yamekuwa mazito, kazi hakuna, magonjwa yanaibuka, majaribu mengi, kukataliwa na kuudhiwa na dunia hii. Utafanyaje ili uweze kushinda hayo? Unahitaji kitu inaitwa nini? Maombi. Mwenzako, mwambie mwenzako unahitaji maombi. Mwambie unahitajika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kuendelea na kukua na umoja, kukua na neema ya Mungu ndani yake, kukuwa na ushirika wa ajabu ndani yake, inahitajika kitu inaitwa nini? Maombi. Kwa sababu shetani alihudhuria katikati ya wale wamwaminio Mungu. Kwa hiyo pasipo maombi, akiweza kuingia tu atavuruga kwa namna ya ajabu, nasi tutabaki tukilia na kusaga meno. Tunahitaji kitu inaitwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunategemea hata hapa kanisani kuwe na vikundi vya maombi. Sio tunakutana tu siku ya ibada hapa. Hapana, kuwe na wakati unajisikia ndani yako, ngoja niende mahali fulani, niende kwenye hekalu la Bwana, nikamlilie Mungu mahali hapa, nikamwombe Mungu juu ya watu wengine, juu ya maisha yako, lakini juu ya kanisa. Lakini ikikosekana hayo maombi, tutaona moto unapowaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na maombi ndani yetu. Maombi, kuna mtu asema ibada inaanzia nyumbani. Nyumbani kwako ni moyo wako, nyumbani kwako ni mahali unakokaa. Unahitajika maombi, unahitajika uwe wa maombi, unahitajika uishi katika maombi, tuweze kushinda hizo changamoto tunazokubaliana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakabiliwa na mambo mengi. Yesu aliomba kwa sababu alikuwa ni mwanadamu kweli. Mmoja asome Yohana 1:14, unasemaje? Yohana 1:14. Fungua tu usome Yohana 1:14. Wale wasomaji.
Biblia inasema Yohana 1:14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amen. Amen. Neno alifanyika nini? Mwili. Manake Yesu alikuwa neno, lakini sasa amevaa ule utu wa binadamu. Alivaa sura kama wewe. Kuna mahali alihisi njaa, kuna mahali aliona kiu, kuna mahali alichoka, kuna mahali alipitia changamoto unazopitia Yesu alipitia. Kwa hiyo anaomba kwa sababu yuko katika hali ya mwili, na anakuonyesha mfano kwamba anataka uombe kwa sababu safari hii inahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Katika sala hii ambayo aliweza kuomba, neno la kwanza ambalo Yesu alianza kusema, alisema jina lako lifanyaje? Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu uliye mbinguni. Je, katika hali ulionayo katika maisha yako, unamuita nani? Unamuita baba wa duniani? Unaita ile mizimu ya kwenu? Unaita miungu ya kwenu? Unaita nini? Na ndio maana alionyesha mfano, anayepaswa kuomba na kuabudiwa peke yake ni nani? Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema baba wa duniani. Tukija duniani kuna hali ambayo lazima tuwaombe wazazi wetu. Umuombe baba, umuombe mama, jambo fulani. Lakini katika habari ya maombi ambayo anaonyesha hapa, anaonyesha kwamba tusiwe na miungu mingine ila nani? Mungu peke yake, Baba wa mbinguni. Amri ya kwanza inasemaje? Mimi ni Bwana Mungu wako, ila maana yake ila yeye. Usiwe nayo. Maana yake katika kuomba uwe na uhakika unayemuomba ni Mungu. Uwe unayemwabudu ni Mungu na umjue yule unayemuomba. Mara nyingi tunaomba lakini hatumjui huyo sawa sawa. Hatumjui Mungu sawa sawa, na ndio maana tunaomba tu, tunaombaomba tu. Inatakiwa uwe unamjua Mungu sawa sawa, ili ukimuomba naye aweze kukupa kile unachomuomba. Kwa hiyo acha kuabudu miungu mingine, acha kulitaja jina jingine, peke yake ni jina la Yesu linapaswa kutajwa. Ndio maana katika Matendo 4:12 anasema, wala hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Maana yake ni jina la nani?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la pili ambalo analionyesha hapa, anasema jina lako, tuseme wote jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndio kuna shughuli kidogo. Je, hili jina linatukuzwaje wakati unaenda katika maombi? Hili jina linasifiwaje wakati unaenda katika maombi? Maana yake unatakiwa ujue ni nani unayemuomba, lakini hilo jina lina ukuu gani, lina uwezo gani, lina mamlaka gani, lina ushindi gani, limebeba majibu gani juu ya shida unayokwenda kumweleza Mungu. Nani ananielewa? Kama unanielewa kupiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima ujue ukuu wa hilo jina, mamlaka yake, uweza ulio katika hilo jina. Usipojua ndio itakuwa kwamba siku moja Yesu akasema, wengine baadaye mtasema kwamba Bwana, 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 lakini nitawaambia sijui, ondokeni kwangu maana sijui mtokako. Utakuwa unalitaja tu lakini halina faida kwako. Kuna uwezekano wa Wakristo kulitaja jina la Mungu bure, lakini halina faida. Kulitaja wakati wote, lakini halina faida. Kwa nini? Ndani yao hawajui wanachokitaja. Ndani yao hawajui nguvu ya hiyo jina. Hawajui mamlaka yake. Kwa hiyo wataomba lakini wasipokee. Kwa nini? Hawajui kulitumia sawa sawa. Kwa hiyo anasema jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie namna ambavyo tunaweza kumtukuza sisi Mungu kama kanisa la Rongai. Wangapi wako tayari kumtukuza Mungu? Mko tayari kumtukuza Mungu sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nitoe mfano. Pastor, utanisamea kwa huo mfano. Na ninyi pia. Kwa mfano, naweza nikamuita mtu hapa, nikamuomba, kwa kuwa ni watu wakubwa ambao tunawaheshimu. Ningemuomba kwa mfano Justus aje na kiti chake. Samahani. Ndio maana nimesema samahani. Si tunataka tumtukuze Mungu? Wangapi wako tayari kumtukuza? Kwa mfano akakaa hapo. Sasa nataka nikuonyeshe mamlaka ya hilo jina lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa tuseme mimi ni muombaji. Nataka Mungu anipe kitu fulani, si ndio? Naenda kwa Mungu. Unajua, kwa mfano, ukitaka kufanikiwa kwa mtu fulani, si unamsifu? Si unaeleza hali yake? Sasa baba, najua wewe ni Mkristo unanielewa. Unajua wewe hapa hakuna kama wewe hapa kwenye kanisa. Jina lako linaheshimiwa sana. Yaani umetukuka, umeabujani, wewe unastahili sifa. Wewe ni profesa. Tajeni majina yenye nguvu yale. Zile za cheo cheo. Kuna mwalimu, kuna dokta, alafu kuna nini? Engineer, wewe ni engineer. Jina lingine? Kinara. Twende. Mpeni sasa sifa. Kiongozi mkuu. Na hapa hakuna mtu mwenye pesa kama wewe. Ukisema sauti yako inasikika hapa. Hakuna wa kusema baada ya kusema wewe. Yaani wewe ni mkuu sana. Sawa, umeona hizi sifa nazompa eh? Haya, sasa mimi ni mhitaji. Na nimeona wewe ukisema umesema. Hapa ambapo tupo sasa, sisi hapa kanisani tunataka tumtukuze Mungu sana, Mungu wa mamlaka ya juu sana. Katika kuhangaika kwangu sasa, nimetembea, nikasafiri, nikarudi, nilichobakiwa nayo ni shilingi 500 tu hapa. Lakini nataka nimtukuze nani? Mungu. Sasa hapa hata saa zile tumeimba kwa unyonge. Tunatamani tumtukuze Mungu sana. Tumsifu na tuliheshimishe jina lake. Kwa hiyo Mheshimiwa Profesa, Engineer Doctor, nimekuja kwako. Tunataka tununulie maiki hapa tuweze kumwabudu Mungu. Kwa unaweza ukaniunga mkono nikamtukuza Mungu kumnunulia maiki hapa. Je, utakuwa tayari?
Haya, utamnunulia nini? Unanunulia maiki ngapi? Utanunulia maiki mbili. Jumapili tutakuwa nazo hapa, zitakuwepo Jumapili. Haya, mchapieni Mungu makofi, kwa sababu tunateseka. Mheshimiwa Profesa, tunakuomba usituangushe, kwa maana tutalia sana hapa. Maiki mbili tunatumia kwa shida, lakini tunamtaka kumtukuze nani? Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa amekaa hapo, nisogee hivi ili nimuone vizuri. Mheshimiwa Chema, tumpigie Chema makofi. Wakati ambao tunamtukuza Mungu hapa, ile mixer tunapigaga makofi. Saa zile mmeona tunagonga ndio iongee. Tunajua kwamba Mungu amekufanikisha kwa kiasi chochote kile. Kwa nini situtengenezee mheshimiwa ile mic, ile mixer ikakaa sawa? Lakini nikionayo tu ili uniunge mkono, niko na 100 hapa, lakini niko na 500. Kwanza shika ili tuletee mic mbili. Kwa hiyo chama, mheshimiwa bosi, tunasikia sauti yako ni nzito. Kwa hiyo tunaomba, kwa hiyo niunge mkono nimtengenezee ile mic, ile mixer ikuwe sawa. Unaonaje tukimtukuza Mungu pamoja? Amen. Je, itakuwa sawa Jumapili? Itakuwa sawa? Mchapieni Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Justus, naomba ukakae pale kwenye kiti chako. Mpigieni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo makofi imefika kweli ya kumtukuza Mungu. Sasa je, niangalie vizuri. Mbona mnaangalia chini hapo? Kuna mama yangu mmoja nampenda sana hapo, na ameangalia pembeni ili nisimuone. Sasa kuna maiki zimeharibika ziko hapa. Unaonaje Mrs. nani anaitwa nani? Nyaata. Nyaata. Huyo huyo sio wa nyuma, wa nyuma amemaliza. Kuna maiki zimeharibika hapa, chukua mpelekee baba mkiwa pamoja. Tusaidie hizi maiki zilizoharibika, sijui ziko mbili. Utatusaidia? Zitakuwa sawa Jumapili? Zitakuwa sawa. Chapieni makofi. Sasa huko ndiko kutukuza jina la nani? Sema jina la Mungu. Manake jina la Mungu lina uwezo mkubwa sana. Kama lina uwezo mkubwa sana, mbona tunaliaibisha, tunalishusha wapi? Bwana Yesu asifiwe. Jina lako litukuzwe. Tunaamini kuanzia Jumapili tutamsifu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na mjiandae kuimbaimba vizuri. Pastor alisema saa zile hizo nyimbo ambazo mnaimba mnampa nani? Mazoezi pia huwa inafanywa katika kupiga hivyo vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa la Rongai tulimtukuze Mungu sawa sawa. Tumtukuze Mungu katika roho na kweli. Tumtukuze kwa matendo, sio kwa maneno, kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alibariki hili jina lake mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la pili anasema ufalme wako uje. Maana yake ufalme wa Mungu unaposhuka unaungana na wewe wakati unakuwa katika mahitaji yote, unapokuwa katika mateso yote, ule ufalme unaposhuka tu, unapoomba unaomba uko ndani ya ufalme. Kwa hiyo hakuna chochote unachonyimwa. Ndio maana Mungu Yesu anasema ufalme wako uje, ili uungane na wewe, usaidiane na wewe katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Anasema mapenzi yako yatimizwe. Hilo ni jambo la nne, mapenzi yako yatimizwe. Kwa nini anasema mapenzi yake yatimizwe? Kwa sababu wakati mwingine tunapenda ya kwetu yatimie, yale ya Mungu yanafeli katika maisha yetu.
Sasa tunapofanya hivyo, ndio maana tunaenda na kuanguka safarini, tunaenda na kufeli katika mipango, kwa sababu sisi ya kwetu ndio tunataka yatimie. Yale ambayo Mungu amekusudia haturuhusu iingie ndani yetu, haturuhusu ifanyike, haturuhusu yatokee. Tunataka yale ya kwetu, tunayaforce tu yale ya kwetu, ya Mungu yanabaki nyuma. Na ya Mungu ni mazuri sana. Ndio maana katika Yeremia 21:29, nafikiri 29:11, anasema ya kwamba nayajua mawazo ninayowazia ninyi, maana yake ni mema. Mapenzi ya Mungu ni mema. Mwambie mwenzako mapenzi ya Mungu ni mema, yatakusaidia ukiyaruhusu maishani. Amen. Jambo lingine anasema ya kwamba utupe leo riziki yetu. Baada ya kulisifu jina la Mungu, baada ya kumwita Baba wa mbinguni, ukalitukuza jina lake, ukaalika ufalme wake, ukaagiza mapenzi yake yatimie ndani yako, anasema kwamba unaomba sasa, unamwambia utupe leo riziki yetu. Maana yake wewe na familia yako, wewe na kanisa. Kuna wakati kama kanisa tunasema Mungu tupe riziki hapa kanisani. Anasema nyumba ya Bwana inabidi ijae chakula, ijae, ijae, ijae chakula. Maana yake wakati mhitaji anapofika hapa, akimkuta Beni, akinikuta, anakuta chakula imejaa kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kwenda kuhangaika hangaika. Maana yake nyumba ya Bwana ina nini? Mchungaji anakula vizuri, sisi tunakula vizuri, maisha yanaenda, kwa sababu huo ndio kutukuza ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiulize, unatumika vipi hapo? Unatumikaje? Jiulize swali hapo. Lakini jambo lingine anasema utusamehe makosa yetu. Na hapa kuna shida. Mara nyingi tuko tayari kusamehewa, lakini hatuko tayari kufanyaje? Umemsamehe mwenzako? Samehe bila kuhesabu. Anasema yeye Mungu anasema kama ilivyo mashariki na magharibi, ndivyo anavyoweka dhambi yako mbali na yeye. Manake akikusamehe amekufanyaje? Lakini mwanadamu anaweza akasema sijamsamehe. Anaweza akasema yule amenikosea, lakini Mungu akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe. Manake kwa Kiswahili kingine, wakati ambapo unaomba msamaha, uwe wa kwanza kumsamehe mtu mwingine. Mkristo hatakiwi kuwa na kinyongo ndani ya mtu. Hatakiwi kuwa na tofauti na mtu. Ukiona huko hivyo, jua shetani amepata nafasi. Ndio maana Yesu akasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kumbe anatafuta nafasi. Sasa nafasi kidogo husababisha mapendano yako na Mungu. Shetani akipata nafasi kidogo, hakikisha mnapendana, hakikisha mnashirikiana kama kanisa, mnashirikiana kama ndugu, mnashirikiana kama familia, ili Mungu aweze kutukuzwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba hivyo, Mungu anasamehe kweli kweli. Mungu anasamehe. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kusamehe. Anasema jambo la mwisho katika hiyo sala, usitutie majaribuni. Mara nyingi tunaona kama Mungu anatujaribu kutuletea mateso. Hapana, Mungu anatupima, lakini shetani anatuletea majaribu ya kutuangusha. Mtihani wa Mungu, yeye anataka aone utafanya nini katika hilo ili uweze kuvuka. Anaangalia moyo, anaangalia nia, anaangalia nafsi yako. Lakini shetani anajaribu ili kukuangusha. Ndio maana akamwambia Yesu, ukitaka kujua nijue wewe mwana wa Mungu, fanya hivi, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru mawe haya nisujudie. Sijui fanya nini. Shetani lengo lake ni kutuangusha. Tutamshindaje huyo shetani? Ni katika kuomba. Sema katika kuomba tunamshinda shetani. Kwa hiyo tuombe. Shetani anapoinuka katika mahali popote, unajua haya mateso yasababishwi na Mungu, ni shetani anayeyaleta. Sasa yanapoinuka, sisi tuungane tuombe Mungu na sisi tutapata mafanikio, tutakuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujaribu kuishi. Lakini sehemu ya pili katika eneo hilo, anasema ya kwamba mstari ule wa 5, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki? Nafikiri tumesoma, sina haja ya kusoma. Nani aliye na rafiki ambaye mtu akija akimtembelea ataenda kumwambia rafiki yake mwingine ya kwamba nina shida, naomba unipe mikate mingapi? Mitatu, ili kwa sababu nimetembelewa na mtu, ili niweze Kumpa angalau ili asije akakaa bila kula chochote. Neno la kwanza ambalo nataka hapo muone kwamba cha kwanza, kwa nini anatoa mfano huo? Anatuonyesha ya kwamba sisi wenyewe tunatakiwa kuwa na urafiki na Mungu. Tunatakiwa tuwe na uhusiano na Mungu. Tunatakiwa kuwa na ukaribu na Mungu. Maana yake katika maombi tutakapokuwa tunaomba tuna uhusiano mzuri na Mungu, tukiomba neno lolote Mungu anatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanyaje? Anatujibu. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya urafiki na Mungu. Anasema yule atakapokwenda kuomba ili asaidiwe ile mikate, kwa kuwa ni rafiki yake, sio kwamba anaondoka tu kwa kuwa ni rafiki yake, lakini atakapozidi katika kumuomba ndipo ambapo atainuka na kumpa kwa kadri ya haja yake. Maana yake kumbe unapozidi, ukiomba leo hujajibiwa, usinyamaze. Ukiomba leo, omba baadaye, omba kesho, siku yako inakuja na inaletwa na maombi. Baraka zako zipo, zinaletwa na nini? Na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tufike mahali ambapo tumefanikiwa sana, kama ule wimbo ambao umeimbwa hapa. Ukiona nimefanikiwa, usifanyeje? Hiyo wimbo ni mzuri. Hey, Mungu ambariki aliyeimba, kwa sababu ina ujumbe kwamba ukiona hata nimepata mtoto usijiulize jiulize, maana nimeomba nikapewa kwa nani? Na Mungu. Ukiona nimejenga nyumba nzuri usijiulize ulize, maana nimeomba kwa nani? Kwa Mungu. Ukiona sijui nimependeza pendeza usijiulize, maana nimepewa na nani? Ukiona nina afya nzuri nimepewa na nani? Ukiona naimba vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa, kama sisi kanisa hatuna hayo maneno. Sisi ni watu ambao tutafarijiana. Mwenzako atakapofanikiwa unamshukuru Mungu kwa ajili yake. Mungu umemfanikisha, amepata gari, amepata shamba, amepona ugonjwa, amekuwa na afya nzuri. Mungu ninakutukuza. Amepata watoto, Mungu ninakufanyaje? Ninakutukuza. Unapofanya hivyo, siku moja na wewe utakuwa hivyo. Kuna wakati mwingine usipompigia mwenzako makofi, kwa mfano, hebu tumpigie Justus makofi. Kwa mfano, kuna mtu hajapiga, si ndio? Usipompigia mwenzako, kuna siku na wewe hautapigiwa nini? Ukipenda kumshangilia mtu mwingine, kumpa sifa zinazostahili, kuna wakati na wewe basi utapewa heshima ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mtu mwingine anapokuwa katika uhitaji, tuwe pia tunaombeana, tuwe tunasaidiana. Badala ya kusemana, tusaidiane na tushikane mikono ili Mungu apate kutukuzwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atukuzwe. Amen. Anasema sasa mstari wa 9, nami nawaambieni ombeni nanyi mtapewa. Kumbe kila mmoja hapa amepewa kuomba. Yaani ukiomba unapewa. Imagine Mungu amesema mwenyewe hapa. Ni Yesu, sio maneno ya mtu hapa, ni Yesu alikuwa anatamka. Anasema ombeni. Kwa nini unaomba hujapata? Haujaomba vizuri. Tafuta namna ya kuomba. Omba kila wakati, sio unaomba leo na nyamaza. Omba kila wakati, Mungu atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie mimi kuna jambo nimeomba kwa miaka 3 mfululizo. Alafu wakati huu ndio nakuja kuliona matokeo yake, lakini kwa miaka 3. Je, ningekata tamaa jana ama juzi ningepokea? Omba sana, kwa sababu Mungu hasemi uongo, anakupa. Anasema ombeni nanyi mtapewa, kila mmoja aombe. Tafuteni nanyi mtaona. Sio unaomba na kutulia. Omba ukifanya bidii na Mungu anajitokeza katika bidii. Mungu analeta njia huko huko. Mungu anafanya njia katika jambo unalolipita. Mungu anaonekana katika ndoa yako. Mungu anaonekana katika kazi, mahali popote penye uhitaji, Mungu ataonekana. Mungu sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Wangapi wanataka kubisha kwa Bwana ili wafunguliwe? Simama hapo ulipo.